Wanne wafunga usajili Yanga. Ebana, imekwisha hiyo, ndivyo naweza kusema baada ya mabosi wa Yanga kukamilisha usajili wa nyota wanne wapya akiwemo mzawa mmoja pekee ambaye ni Nickson Clement Kibabage. Kibabage alijiunga na Yanga na kuwa mchezaji wa kwanza kutambulishwa rasmi hivi karibuni akitokea Singida Fountain Gate kwa dau la shilingi milioni 220. Wakati Yanga ikikamilisha usajili wa Nickson Kibabage anayecheza nafasi ya kiungo mshambuliaji ama beki wa kushoto, timu hiyo imetangaza kuachana na wachezaji kama Abdallah Shaibu Ninja, David Bryson, Tuisila Rosen Kisinda, Bernard Morrison na Eric Johola. Mmoja wa mabosi wa Yanga tayari ameliambia gazeti la Sports Extra kuwa timu hiyo katika usajili wao wa msimu ujao umekamilika kwa kuwasajili wachezaji wanne pekee, huku Kibabage akiwa mchezaji wa kwanza kutambulishwa. Bosi huyo aliwataja wachezaji wengine ni winga wa Maniema FC ya DR Congo Maxi Mpia Nzengeli ambaye yeye ni winga wa kulia anayemudu kucheza pande zote za kulia na kushoto, lakini pia winga huyo Maxi Mpia Nzengeli akiwa na uwezo mkubwa wa kutumia kwa ufasaha miguu yote miwili ya kushoto na kulia. Lakini mchezaji mwingine ambaye bosi huyo amelidokeza gazeti la Sports Extra ni Gift Fred ambaye ni beki wa kati kutoka katika klabu ya SC Villa ya Uganda. Wa mwisho ni kiungo mkabaji wa ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast Mohamed Zongona ambaye ndiye atakayekuja kupewa jezi namba 6. Bosi huyo aliongeza kuwa baada ya kukamilika kwa usajili huo hawatasajili mchezaji mwingine kuelekea msimu ujao ambao wamepanga kufanya vyema katika michuano ya ndani na ya kimataifa. Na nukuu, Yanga tumewasajili wachezaji wanne pekee ambao ni Kibabage, Gift, Zouzoua na Maxi. Baada ya hao hatutasajili mchezaji mwingine. Hatutaki kufanya usajili wa wachezaji wengi katika usajili huu wa dirisha kubwa. Hiyo ni kutokana na ubora na viwango vya wachezaji wetu ambavyo wamevionyesha msimu uliomalizika. Ukiangalia mafanikio ambayo tumeyapata katika msimu uliopita, kucheza fainali ya kombe la shirikisho Afrika na kutetea mataji yote ya ndani ya ngao ya jamii, ligi kuu bara na kombe la shirikisho la Azam Sports inathibitisha hilo, alisema bosi huyo. Rais wa Yanga Engineer Hersi Said alizungumzia hilo la usajili na kusema kuwa katika dirisha hili la usajili hatutafanya usajili mkubwa wa wachezaji na badala yake tutasajili wachezaji watakaokuja kukiimarisha kikosi chetu. Wachezaji hao ambao wamesajiliwa kwa mujibu wa ripoti ya benchi la ufundi lililopita chini ya kocha Nasreddine Nabi aliyemaliza muda wake kuifundisha timu yetu ya Yanga. Katika hatua nyingine, Zouzoua juzi aliwaaga viongozi na wachezaji na mashabiki wa ASEC Mimosas baada ya kudumu kwa kipindi cha takriban miaka miwili kuanzia 2021 hadi 2023, huku akitajwa muda wote kutambulishwa ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans.